Mechi ya kirafiki eh?
Wanacheza na Al Hilal Omdurman kesho na ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu. Leo nilikuwa uwanja wa KMC pale Mwenge, Simba walikuwa wanafanya mazoezi pale. Wachezaji wa Simba asilimia kubwa wamesalia. Hadi Musa Kamara hajaenda paka wacheze hii mechi ya kirafiki. Musa Kamara ni goalkeeper namba 1 wa Simba na anatakiwa kwenye timu ya taifa ya Guinea. Ameitwa kule lakini hajasafiri kwa ajili ya mechi ya kirafiki. Imagine kwa nini anabaki. Lakini nimeona wachezaji kina Karaboue Chamou, nimeona wachezaji mazoezini leo, nimemuona Ladack Chasambi, nimemuona mazoezini Chasambi akiwa na ubora kweli kweli na anafurahi, anatabasamu, inaonekana tayari anaweza akacheza. Lakini pia nimeona wachezaji kama Valentin Nouma, Zimbwe tayari kwenye timu ya taifa. Nimeona Valentin Nouma, sawa sawa. Wachezaji wengi tu wapo pale ambao wanaweza wakaonekana. Lakini story kubwa ni Ateba. Christian Leonel Ateba nimemwona mazoezini na akiwa anajaribu mashuti kweli kweli nje ya 18, akiwa anajaribu kuondoka na beki. Yani anaonyesha kabisa tayari yuko tayari, anautaka mchezo. Kwenye mazungumzo kocha, nimemsikia kocha Fadlu Davids wakati wa waandishi wa habari anasema hii ni mechi kubwa ambayo itawapa wao mwanga wa namna gani kuyaingia mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Na wanaamini Al Hilal Omdurman ni timu heavy kwa upande wa Afrika ambayo itaenda kuwapa text wachezaji wake. Asilimia kubwa wachezaji wake wengi hawajafikia kwenye level iliyofikia Simba. Ukiangalia Deborah Fernandez ametoka pale kwenye kikosi cha timu ya Mutondo ya Zambia ambayo ilikuwa nafasi ya karibia nafasi ya 10 huko. Kina Valentin Nouma wametokea FC Lupopo, kina Karaboue Chamou wametokea huko Ivory Coast. Ukimwangalia mchezaji kama Jean Charles Ahoua MVP ametokea Stella Abidjan ambayo haina historia miaka hivi karibuni kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inajaribu kuwapa wachezaji nafasi ili waweze kupata hiyo ladha, sababu kwenye ligi wanaona tayari wameshamgonga Tabora, shamgonga Fountain. Sasa wanataka wapate ladha ya kimataifa. Kumbuka Simba wana mwezi huu wa 9 wanaanza michuano rasmi na Al Ahli Tripoli ambayo pia imesheheni watu kweli kweli, kina Mabululu na wengine kibao. So ile ni ladha ambayo wanaenda kuipata kupitia mechi ya kesho. Kocha wa Al Hilal Omdurman Florent Ibenge amewapongeza Simba na amewasifia sana akisema Simba wana timu nzuri na wana wachezaji wenye damu changa, wana wachezaji ambao wana ambition na anaona ni naye kwake inaweza kumpa kitu kwenye kikosi chake kwa sababu pia wanashiriki michuano mikubwa. So ni mechi nzuri ambayo tunaisubiria kwa hamu na mimi natamani kumuona kwa mara ya kwanza Leonel Ateba namna ambavyo anacheza. Nimemuona akiwa USM Alger, nilikuwa naona hatari yake, lakini mara nyingi alikuwa anatokea pembeni. Kazi yake kwa kutoa assist, lakini sasa hivi Simba wanamtumia kama striker wao sasa pase, kwa maana namba 9 ambao ndio watakuwa wanamtegemea atakaa pale juu kwa ajili ya kufunga. Na nimeona wachezaji wote ambao wako kina Jean Charles na wengine wengi kina Ua pale, sio Mukwala. Sasa kuna nafasi Mukwala sasa inabidi atokee pembeni kabla ataamua kucheza, kwa sababu anapenda pia kutokea pembeni. Ateba kule alikuwa anatokea pembeni. Amekuja sasa Ateba ambaye ndo kocha anamwamini na anamtegemea. Ateba atakuwa anaanza, alafu yeye Mukwala kama hataanza inabidi atokee pembeni kwa sababu ana hiyo priority pia kutoka pembeni. Ila Valentino Mashaka naona atakuwa ni option nyingine tena ya mzao fulani ambaye anapewa nafasi na anafanya kazi yake.
Yeah, mzao fulani hivi ambaye namkubali yule.
Unamkubali eh?
Nampenda sana.
Kashapiga goli 2 kwenye ligi, ndio top scorer sasa hivi.
Unajua yeah, nampenda yani mimi miongoni mwa watu ambao wazao wakionyesha kitu bila kutetewa tetewa. Ah, unyama.
Kwa hiyo unataka kufahamu nini kuhusiana na Simba? Umemaliza maswali yako?
Kesho natoka.
Kutoka naona ni swala ambalo litabaki uwanjani, lakini naona Simba na hiyo advantage kwa sababu wale jamaa pia wamesajili watu, wana watu kweli kweli, wana watu sana. Mohamed Abdurahman Yusuf bado anasalia kwenye kikosi chao cha Al Hilal Omdurman. Wana watu haswa, wana wachezaji wazuri. Naona wamemsajili Sejipo Kuu kutokea ASEC Mimosas. Sejipo Kuu alikuwa anatajwa pia na Simba, lakini wao jamaa akaweka hela ya kutosha, wamempeleka pale wanaye. Itakuwa ni mechi nzuri. Simba akifungwa sio mbaya, akishinda pia ni nzuri, kwa sababu ukifungwa kocha anaweza akawa anajua kwamba kumbe test ya kimataifa iko hivi, wapi panavuja tuboreshe kabla hatujakutana na Al Ahli Tripoli. Lakini akishinda pia ina faida pia kwa wachezaji kuwaongezea confidence kwamba kama tumempasua Al Hilal Omdurman na Al Ahli Tripoli sio wakubwa kama Al Hilal Omdurman, so ina faida hiyo kuwaonyesha kwamba wachezaji wana vipimo gani vya kuweza kwenda kwenye hiyo michuano mikubwa kabisa.
Ndio, yeah.
So to me kuna win-win situation, wakishinda kuna hiyo faida, wakifungwa kuna hiyo faida pia. Kwa hiyo kuna faida pande mbili, wakifungwa kujenga timu yao kabla ya kwenda kwenye michuano, wakishinda kwenda kuongezea nyama na kuboresha zaidi ili kuweza kupata matokeo.
Bwana, sekunde 30 kwa staili ya Yanga aliyocheza kwenye mechi ya dhidi ya Kagera na performance ya Simba Sports Club kwa mechi mbili ulizoona, kwa utabiri wako bingwa atapatikanaje?
Swala la muda, lakini Yanga inabidi wajiboreshe zaidi. Wachezaji watumie nafasi walizonazo, waache kutegemea mchezaji mmoja, iko siku wataumia. Leo hii kuna timu zimesajili kina Singida Black Stars, kuna timu zina hasira, unataka uende kumpa tu mtu mmoja afunge alafu wewe unapata nafasi. Kuna bidi ukubwa pia utumike. Mchezaji anapata nafasi, Aziz Ki anapata nafasi, peleka mpira kambani. Wakienda kwa mazoea kwamba Simba iko siku labda atadondosha. Brother, wachezaji wa Simba wana ugwadu sasa hivi. Wana ugwadu, yani wachezaji wanautaka mchezo, yani kila wakati wachezaji wana damu imechemka.
Wanautaka.
Ogopa sana wachezaji, damu imechemka.
Na ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata uchambuzi jadidi kabisa wa kimichezo. Ndipo na FRIJI BOVU David Pasco tupo hapa kuchagiza chagiza hapa na pale kuhusiana na mechi ambazo zimetamatika, lakini pia mechi ambazo zinazofuata. Jana bwana, Kagera Sugar walionyesha bonge moja la mpira wa hali ya juu sana, lakini pia Prince Mpumelelo Dube ndo akawa topic ya town kwa wachezaji. Moja ya comment bwana David nikapata kwamba jamaa akaweka hela milioni 1 ya kusema kwamba nitafutie saa magoli ambayo Prince Dube Mpumelelo ameshinda mawili katika mechi. Jamaa ameweka milioni 1 pale, watu wameshindwa bwana. Sijajua kufahamu, labda upande wako unafikiri Dube mara ya mwisho ashawahi kupiga magoli kuanzia mawili na kuendelea katika mechi moja? Tuanzie hapo kwanza.
Ni nadra sana. Yaani ni nadra sana. Of course, tangu akiwa Azam FC Dube kufunga goli mbili ni nadra sana. Na sikumbuki mara ya mwisho ni lini, kama kuna watu wanaweza kali correct, lakini Dube mara nyingi anapenda kudonoa. Moja anamaliza kazi. Yaani ni mzee wa moja analala usingizi mzito kabisa. Umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo una
Yaani yeye anafunga goli lake moja, analala usingizi mwanawana kabisa.
no.
Kwa hiyo yeye huaga hajali kufunga mengi na mambo kama hayo. Of course kweli jana watu watakuwa wametafuta hiyo pesa na wameikosa, kwa sababu ukijaribu kuangalia status yake mwamba huwa anapiga goli moja moja tu, vup vup amaliza. Na of course jana alipata nafasi zaidi ya tatu, ambapo tuseme tu zile chance ambazo pengine katika hizo chance nne angepeleka ule mipira kambani angekuwa top scorer muda huu, na tuseme tu kabisa kwamba ilikuwa ni muda wake mzuri kwenda kuwa top scorer kwa msimu huu, kwa sababu ukifunga goli nne kwa mechi moja tena dhidi ya Kagera Sugar, timu ambayo ni ngumu kweli kweli kwa upande wa Young Africans.
Nne.
Kagera wanapokutana na Yanga mara nyingi wanakuwa na tough game sana. Wameshawajua Yanga wanachezaje, na of course ukiangalia Kagera wanacheza kama ambavyo Yanga wanacheza. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuziba ile mianya. Kwa hiyo unapopata zile chance alafu unashindwa kuzitumia, kwangu mimi naona Dube jana hakuwa kwenye siku bora kazini. Ni kwamba mwamba alilala na akaamka vibaya kazini. Of course inatokea, lakini inanishangaza kwa sababu ni chance nyingi alafu very clinical chances. Unajua unapewa chance ya maana kama zile kwamba unawekewa tu mpira alafu uweke mpira kambani alafu ufungi. Ina maana kuna namna ambavyo inaanza kunikumbusha kwamba Dube akiwa kwenye mechi za mikoani bado amekuwa akistruggle sana, hata akiwa Azam FC kipindi cha nyuma. Dube alikuwa mtamu sana akiwa Chamazi, lakini akienda mikoani alikuwa anapata changamoto. Ukiacha msimu wa mwisho ambao kabla kujiunga na Young Africans aliweza kufunga magoli kule mikoani, lakini kwa jana amedhihirishia kwamba hata alivyokuwa Azam FC bado mikoani kwake ilikuwa changamoto. Sasa sijajua ni pressure, hii sijajua anawaza injury, asije akapata injury kwa sababu ni mtu ambaye anasumbuliwa sana na injuries. Alafu jana ukiangalia Kagera Sugar walikuwa wanafika sana miguuni. Wewe angalia kina Nasoro Kapama na wengine walikuwa wanaonja miguu ya wachezaji wa Young Africans, kama ambavyo Mudathir haya basi alikuwa anatolewa kwenye mchezo. Kwa hata yeye miongoni mwa watu inawezekana jana alikuwa anaingia na mambo mawili kichwani. Kwanza nisije nikatoneshwa nikapata majeraha na bado nina mambo mengi ya kufanya, natakiwa niwe top scorer, natakiwa nipeleke Young Africans mbali na ndio striker namba moja kinara anayotegemewa. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu viwili vilikuwa kichwani kwake. Mimi simhukumu moja kwa moja kama ambavyo wachambuzi wengine wanaongea. Kwangu mimi naona tu ni hali ya kawaida kwa mchezaji, huwa inatokea. Kuna kipindi Mayele mechi tano mfululizo alikuwa hajafunga mpaka watu mechi tano Mayele ambadilishana na nani kiatu au ambadilishana na nani jezi na mambo kama hayo. Mechi tano mfululizo mwamba alikuwa hajafunga mpaka mwezi pili wanalingana pale goli 10 10 wote, lakini baadaye Mayele anarudi anaanza kufunga tena. So ni hali tu ambayo inatokea uwanjani.
Kwa kauli ya Aziz Ki alisema kwamba yeye sio mfungaji, anatamani apate mshambuliaji. Engineer Hersi Said akasema kabisa Prince Dube asipofikisha magoli 20 basi wa kulaumiwa ni yeye. Jana watu wakamfananisha kwamba Mukwala ni zaidi ya Dube, yani Mukwala ni bora kuliko Dube, lakini watu wakafika mbali zaidi kwamba Mzize, Dube ajifunze kwa Mzize. Sasa maswali matatu nimekuuliza hapa, tunaanza wapi David Pasco?
Nitajibu yote kwa ufupi sana. Lakini kwa naanza la Stephane Aziz Ki wakati anasalia ndani ya klabu ya Yanga.
Mara baada ya Yanga kukamilisha kumbakisha kwa bilioni 1.3, alishafahamu kabisa kwamba Prince Dube anaenda Young Africans. Miongoni mwa watu ambao walitupa exclusive kabisa, yani exclusive kabla hata Young Africans bado hawajamtangaza mchezaji kwamba Dube wanaye na wanatamba naye, tayari Stephane Aziz Ki alishamtambulisha kwamba Dube yuko pale Yanga, na akasema msimu ujao yeye Stephane Aziz Ki hatakuwa mfungaji, bali yeye atakuwa akicontribute kwenye assist kwa mfungaji ambaye ni Dube. Alitaja jina la Dube akasema nitampa Dube afunge sana. Of course kwa kile ambacho alikifanya jana, alikuwa anadhihirisha kauli yake aliyoizungumza wakati ana sign ile contract, lakini mwisho wa siku ni kwamba Dube ndo aliyomwangusha jana, kwa sababu kuna chances ambazo mimi naona jana Yanga walikuwa wanamaliza mchezo mapema sana kupitia kwa Stephane Aziz Ki, anaingia hadi kwenye eneo la mwisho kabisa la Kagera Sugar. Goalkeeper ameshakaa tenge, wanasubiri tu mpira ukae kambani, lakini anamtengenezea kabisa, anamwambia chukua hiyo hapo babangu. Alafu mambo anapiga mara Chalamanda amedaka, anapiga mara mpira unaenda nje. Kwa hiyo mara nyingi nafasi alizokuwa anapewa za maana sana. Ziko nyingine alikuwa anapewa na Pacome, Max, lakini bado Dube jana hakuwa kwenye sehemu sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi kiakili inaniambia kwamba mchezaji mkubwa unatakiwa kuamua mechi. Mfano Stephane Aziz Ki, kauli yake sawa, ina mantiki kwa sababu ni ligi of course, na ndo ligi imeanza na ligi ni marathon, na alikuwa anataka amthibitishie kwamba bwana, nilichokisema ndo hichi, funga. Lakini mwisho wa siku unampa chance ya kwanza afungi, chance ya pili afungi, tengeneza, funga wewe kabla mambo hayajachangamka, kwa sababu inafika dakika 25 Yanga ndo anapata bao kupitia kwa Max Nzengeli mpia individual brilliant, na ile ni individual kwa sababu ile ndio ubora mchezaji mmoja mmoja.
Tena kaamua ile kwamba
Ukiwa na wachezaji wakubwa wanaamua mechi katika mazingira yoyote, mazingira magumu, sio? Max Nzengeli wakati anachukua ile pasi, Aziz Ki ndo alikuwa ameenda kufanya build up. Aziz Ki akawa anatembea parallel, yeye na Max Nzengeli, Aziz Ki yuko kwa hapa, Pacome yuko kwa hapa. Sasa mabeki wale wote wakahamia upande wa Aziz Ki wakijua Max sasa anampasia Aziz Ki ili Aziz Ki afunge, sio? Max Nzengeli akaona watu wote wamehamia upande wa Aziz Ki, akaona shimo akapiga mpira kambani, sio? Ile ni akili na utulivu wa hali ya juu sana. Max ni mkomavu na akafanya kazi yake. Lakini je, Max angesema mpe tena Dube? Ina maana wasingefunga goli, si ndio? Yanga wangekuwa bado wana pressure kubwa kwa sababu Kagera walikuwa na uwezo wa kuachia Yanga wacheze mpira, alafu njoeni kwenye zoni yetu sasa tuishi na nyie. Nyie chezeni huko, sisi tunaenda kumkamata Mudathiri haya basi, alafu tunampa mzigo mkubwa Khalid Aucho, alafu atumruhusu Pacome atembee kama ambavyo anatembeaga, alafu uone shughuli itakuwa vipi. Kwa hiyo kwangu mimi Aziz Ki zile nafasi ambazo zingine alikuwa anazipata anazitengeneza, ilibidi afunge. Sio kila muda unatoa pasi brother. Yaani mchezaji mkubwa anatakiwa aamue mechi kama Max Nzengeli alivyofanya. So to me baadaye Stephane Aziz Ki anakuja anatoa pasi moja ya viwango vikubwa sana. Ile pasi thamani yake ni zaidi ya bilioni 1. Ile thamani yake kwa watu ambao wanajua calculation, ile ni pasi ya viwango vikubwa sana bwana Beni. Yaani pasi inapigwa kwanza, alienda kufanya vile ya mchezaji mwenyewe anakutengeneza transition, anafanya high pressing, ni Clement Mzize. Anapiga ile pasi, anapigwa kiatu akiwa chini. Aziz Ki ubongo na sense kwamba Clement atakuwa amenyanyuka kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuingia ndani na kwenda kufunga. Tayari alishawapunguza wachezaji wengi sana wa Kagera. Anakuja kuvuta taswira kama sekunde 30, anamsubiria Mzize afike kwenye position apige pasi. Anaachia bonge moja la pasi inaitwa bombardier pass. Bombardier kwa maana ndege ikiwa inapaa, ndege huwa inapaa kwa kasi sana. Ushasafiri mdogo wangu? Ushasafiri safiri eh? Ndege huwa inapaa vup. Si unaelewa kwa kasi. Sasa ile pasi ilipigwa vup ikawapita mabeki ikatua kwa mtu. Brother, ni vipimo, ni sayansi. Yaani mtu amedondoka yuko chini alafu unamsubiria mpaka afike. Huwezi, yani mchezaji wa kawaida kawaida huwezi. Ni mchezaji mkubwa tu ndio anaweza akafanya vitu kama vile. Akamsubiria kwanza akasense sekunde 30. Je, chuma kimefika? Chuma kimefika, anawekewa Mzize. Anafunga goli bila kutuliza, inaitwa volley kwa maana mpira hujagusa chini. So to me Mzize, umeniuliza swali la Mzize. Mzize ni mchezaji mkubwa ambaye alikuwa haimbwi, alikuwa anasemwa vibaya. Anawaprove watu kwamba kwa nini Watford wanamtaka, kwa nini Augsburg sasa hivi wanamtaka, kwa nini Kaizer wanamtaka, kwa nini Wydad wameleta ofa mara ya tatu. Mara ya tatu na ofa haijibiwi, bilioni 1.9, lakini bado ofa haijibiwi na Yanga wamekausha tu.
Kwa jana.
Lakini unajiuliza maswali machache sana. Kwa nini anafuatwa Mzize na sio Pacome sasa hivi? Sio Aziz Ki sasa hivi, sio Dube sasa hivi, wala sio Max Nzengeli. Kwa nini anafuatwa sasa Clement alafu watu wanaweka dau kubwa namna hiyo? Jana nimeona page yake ya Instagram alipost akapiga watu dongo. Kuna kitu Mzize aliandika kwenye page yake ya Instagram kama uliiona. Watu walikuja pale, Mzize aliwakumbusha Watanzania na watu wengine kwamba tusimdharau mtu, usimdharau mtu. Watu zaidi ya Comment karibia 20 ni kutokea Wydad Casablanca. Come to Wydad my brother. Yes, come enjoy football to Wydad. Yani come to Wydad. Comment za Waarabu. Sio uongo, nataka pita kwenye page ya Mzize. Kwa nini? Kwa sababu tayari Morocco yote inaandika habari za Mzize kwamba wanamtaka Wydad Casablanca, lakini Yanga wameignore zile ofa, hawataki aende. Kwangu mimi ni wakati sahihi pia Mzize kwenda kuangalia changamoto, kwa sababu umri unaenda pia. Kama unapata nafasi, lakini sio Wydad. Simshauri. Yaani kutoka ndani ya moyo wangu simshauri Mzize aende Uarabuni, kwa sababu Waarabu mara nyingi huwa wanaua vipaji vya wachezaji. Waliona Simba wana shine wakamuua Chama na Miquissone wakapotea mpaka leo hawajashika nafasi ya pili wala ya tatu, si ndio?
Na mifano ipo, mifano ipo.
Leo wakisema labda aende Ujerumani, well and good. Nampa baraka zangu tena, nawasiliana naye sana.
Yaani nje ya Afrika tuseme.
Yes, nje ya Afrika. Yaani ukisema labda aende ligi ya Ufaransa kule anaweza akacheza. Yaani nje ya Afrika sawa. Maana alishatakiwa ligi ya Ufaransa, kashatakiwa Watford ya Uingereza. Uingereza ni kugumu sana. Yaani ligi kuu, mfano ligi kuu ya Uingereza, hata championship ya Uingereza ni ngumu. Championship ya Uingereza ni kama ligi kuu ya kwetu Tanzania. Yaani ya kwetu Tanzania yenyewe ni haifikii hata hiyo championship ya Uingereza, sababu anakutana na matimu magumu kweli kweli kule. Unaelewa vizuri kina Southampton, matimu magumu magumu kina Norwich City, si unaelewa? Kwa Uingereza anaweza akaenda, lakini kwenye ligi ya Uingereza inabidi afanye jitihada kweli kweli. Kwanza vyakula, lakini pia hata maandalizi yake binafsi, lazima awe na timu kubwa kabisa kumjenga mchezaji, vyakula, mazoezi, ili awe physique, awe tough kweli kweli akiingia uwanjani na mambo kama hayo. Lakini anaweza ukiwa na hiyo determination, kwa sababu kina Didier Drogba walikuwa wanaweza. Kwa nini Chelsea walikuwa wanapenda wachezaji weusi? Wameangalia kina Solomon Kalou, kina Didier Drogba, kina Anelka na wengine wengi, kwa sababu wanapenda wachezaji ambao wako tough, energetic, wanapambana kweli kweli uwanjani. Kwa hiyo Mzize ni huyo mchezaji wa objective football, kwa maana yeye akitumwa nenda kafanye kitu fulani anaenda kukuofa. So akienda ligi ya Ujerumani, Bundesliga, najua anaweza akaenda kupambana na mikiki mikiki ile, kwa sababu bado ni mdogo, damu bado inachanganya, lakini pia italeta faida kwenye timu yetu ya taifa, lakini pia Tanzania itaimbwa sana. Kwa hiyo kama itatokea Uingereza, Ufaransa, sijui Austria kule Red Bull Salzburg kama ambavyo wanacheza kina Karim Konate wale wa ASEC Mimosas, kina Sankara Karamoko wanacheza Austria kule, tunaweza tukamwona mchezaji wetu Mzize akaenda akafanya vizuri. Lakini kwa Wydad Casablanca sitaki aende. Kwa nini? Sio rahisi sana mchezaji wa Mtanzania au kutokea Sub-Saharan, kwa maana Afrika Mashariki, Kati na kote kwa ujumla wake, kwenda kushine Uarabuni. Tumeona mifano mingi sana, wachezaji wanaenda na kurudi. Ameshine tu Himid Mao. Kwa nini ameshine Himid Mao Mkami? Anacheza eneo la kiungo lakini hayuko kwenye timu yenye pressure. Timu haigombanii ubingwa, timu inapambana kutokushuka daraja, sio kama Namungo. Kwa hiyo wala haimpi yeye pressure, na maana kuna wakati anakuwa man of the match. Lakini kwa pressure ambayo Mzize tayari anayo sasa hivi na Wydad Casablanca, tunajua wanaenda kujenga timu, hawashiriki shirikisho wala ligi ya mabingwa, sio? Wanapambana ili kurejesha heshima yao kwenda kwenye ligi ya mabingwa. Sasa Mzize ndo atakuwa key player. Ina bana, yeye ndo atakuwa anategemewa naye pia awe miongoni mwa mchango kurejesha Wydad Casablanca. Kwa hiyo atapewa mzigo mkubwa, lakini wakati huo pia hata nafasi kuna wakati inaweza akawa sio anapata, kwa sababu wale waga wanaangalia sana rangi yao, wanaangalia watu wao. So to me siamini kama anaweza kaenda akaperform well pale Wydad Casablanca, lakini kama ataenda kujaribu atapewa, najua atapewa mkataba wa miaka 3 hadi 4. Akishindwa miaka 2 anaanza kupelekwa kwa mkopo, ndio ile kutolewa kisaikolojia. Mwisho wa siku unachanganywa na unapotea kabisa kwenye ramani. So kama itatokea ofa tofauti na Wydad Casablanca, Mzize anaweza kaenda.
Sababu ukiangalia project ya Yanga pia ni level ambayo inahitaji pia ubingwa barani Afrika. Yaani project ya Yanga pia inahitaji. Kwa hiyo unaenda kwenye timu pia ambayo nayo inahitaji. Kwa hiyo yani ni kama vile ama chumba hiki umeenda kulala chumba hiki. Sawa, hii tumemaliza Mzize.
Lakini kabla ya Mzize sijamaliza dakika moja, na wapongeza Yanga, unajua utulivu ni mkubwa sana. Kuweza kumaintain wachezaji wakubwa, kutengeneza kitu inaitwa Galacticos sio mchezo, kwa sababu Galacticos ndio wale Real Madrid ambao walikuwa na vipaji kweli kweli. Lakini can you imagine sasa hivi Yanga wana maintain kubaki na wachezaji wakubwa. Kwanza kubaki na Stephane Aziz Ki is not joke, kwa sababu ni mchezaji ambaye amebaki wa bilioni 1.3. Unaona, hata Mayele kipindi anaondoka, Mayele ilikuwa inabidi Yanga wakomae kweli kweli, Mayele abaki, lakini baadaye Yanga wakazidiwa, Mayele ameenda zake Pyramid. Na leo anakiwasha kule, si ndio? Angalia namna ambavyo wamebakiza wachezaji wao. Djigui Diarra ameongezea mkataba wa miaka 2, anaenda hadi 2027. Wamemleta Prince Dube, wana Max Nzengeli, wana Chama, wana Pacome Zouzoua na Aziz Ki, wana Duke Abuya. Eneo lao la kiungo limesalia Khalid Aucho, Muda, Aziz Andabwile, unaelewa vizuri, Shua Boy, Farid Mussa. Watu wamesheheni kweli kweli. Nyuma pale ukuta ule unatengenezwa na wazawa.
Kwa hiyo watu wamekamilika. Yanga kwa nini wanafanya hivyo? Kwa nini wanataka kumaintain wachezaji wao? Kwa nini hawadili na ofa zile za Wydad Casablanca? Kwanza wao wenyewe wana project yao kwamba wanataka wachukue ubingwa wa Afrika. Hauwezi kuchukua ubingwa wa Afrika kama utashindwa kumaintain kuwa na wachezaji wakubwa ambao wana maono, lakini pia wachezaji ambao wao wenyewe wana ambitions. Unaelewa vizuri? Sasa Yanga wachezaji wao wamelishwa sumu kwamba tunataka tuvae medali ya CAF, medali ya Afrika, lakini pia tunataka tubebe ubingwa wa Afrika. Kama nusu finali kitushinda kwa msimu wa Yanga wanataka nusu. Baada ya hapo wanataka finali. Baada ya finali wanataka ubingwa. Kwa hiyo wana project ya miaka hiyo. Sasa kwenye project ya miaka mitatu ya maana wanamtaka pia Mzize awe miongoni mwa watengeneza project. Na ukiangalia ndo mchezaji game changer wa Yanga. Leo hii Yanga wakifeli katika eneo la ushambuliaji, akiingia Mzize anaenda pale anabadilisha matokeo, anafunga, anaadi kitu na timu inarejesha heshima, sio? So Yanga wanafanya hivyo na wanapambana na hizo giant ili kuhakikisha Mzize anasalia, lakini kama kutakuwa na ofa nyingine nzuri Ulaya, aende kijana akacheze, kwa sababu pia itakuwa na prestige kwenye timu ya taifa.
Bwana, tumalizie sasa kwa Msimbazi bwana, wana mechi ya kirafiki eh?
Wanacheza na Al Hilal Omdurman kesho na ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu. Leo nilikuwa uwanja wa KMC pale Mwenge, Simba walikuwa wanafanya mazoezi pale. Wachezaji wa Simba asilimia kubwa wamesalia. Hadi Musa Kamara hajaenda paka wacheze hii mechi ya kirafiki. Musa Kamara ni goalkeeper namba 1 wa Simba na anatakiwa kwenye timu ya taifa ya Guinea. Ameitwa kule lakini hajasafiri kwa ajili ya mechi ya kirafiki. Imagine kwa nini anabaki. Lakini nimeona wachezaji kina Karaboue Chamou, nimeona wachezaji mazoezini leo, nimemwona Ladack Chasambi, nimemwona mazoezini Chasambi akiwa na ubora kweli kweli na anafurahi, anatabasamu, inaonekana tayari anaweza akacheza. Lakini pia nimeona wachezaji kama Valentin Nouma, Zimbwe tayari kwenye timu ya taifa. Nimeona Valentin Nouma, sawa sawa. Wachezaji wengi tu wapo pale ambao wanaweza kaonekana. Lakini story kubwa ni Ateba. Christian Leonel Ateba nimemwona mazoezini na akiwa anajaribu mashuti kweli kweli nje ya 18, akiwa anajaribu kuondoka na beki. Yani anaonyesha kabisa tayari yuko tayari, anautaka mchezo. Kwenye mazungumzo kocha, nimemsikia kocha Fadlu Davids kwa wakati wa waandishi wa habari anasema hii ni mechi kubwa ambayo itawapa wao mwanga wa namna gani kuingia mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Na wanaamini Al Hilal Omdurman ni timu heavy kwa upande wa Afrika ambayo itaenda kuwapa text wachezaji wake. Asilimia kubwa wachezaji wake wengi hawajafikia kwenye level iliyofikia Simba. Ukiangalia Deborah Fernandez ametoka pale kwenye kikosi cha timu ya Mutondo ya Zambia ambayo ilikuwa nafasi ya karibia nafasi ya 10 huko. Kina Valentin Nouma wametokea FC Lupopo, kina Karaboue Chamou wametokea huko Ivory Coast. Ukimwangalia mchezaji kama Jean Charles Ahoua MVP ametokea Stella Abidjan ambayo haina historia miaka hivi karibuni kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inajaribu kuwapa wachezaji nafasi ili waweze kupata hiyo ladha, sababu kwenye ligi wanaona tayari wameshamgonga Tabora, shamgonga Fountain. Sasa wanataka wapate ladha ya kimataifa. Kumbuka Simba wana mwezi huu wa 9 wanaanza michuano rasmi na Al Ahli Tripoli ambayo pia imesheheni watu kweli kweli, kina Mabululu na wengine kibao. So ile ni ladha ambayo wanaenda kuipata kupitia mechi ya kesho. Kocha wa Al Hilal Omdurman Florent Ibenge amewapongeza Simba na amewasifia sana akisema Simba wana timu nzuri na wana wachezaji wenye damu changa, wana wachezaji ambao wana ambition na anaona ni naye kwake inaweza kumpa kitu kwenye kikosi chake kwa sababu pia wanashiriki michuano mikubwa. So ni mechi nzuri ambayo tunaisubiria kwa hamu na mimi natamani kumuona kwa mara ya kwanza Leonel Ateba namna ambavyo anacheza. Nimemuona akiwa Yuse Malja, nilikuwa naona hatari yake, lakini mara nyingi alikuwa anatokea pembeni. Kazi yake kwa kutoa assist, lakini sasa hivi Simba wanamtumia kama striker wao sasa pase, kwa maana namba 9 ambao ndio watakuwa wanamtegemea atakaa pale juu kwa ajili ya kufunga. Na nimeona wachezaji wote ambao wako kina Jean Charles na wengine wengi kina Ua pale, sio Mukwala. Sasa kuna nafasi Mukwala sasa inabidi atokee pembeni kabla ataamua kucheza, kwa sababu anapenda pia kutokea pembeni. Ateba kule alikuwa anatokea pembeni. Amekuja sasa Ateba ambaye ndo kocha anamwamini na anamtegemea. Ateba atakuwa anaanza, alafu yeye Mukwala kama hataanza inabidi atokee pembeni kwa sababu ana hiyo priority pia kutoka pembeni. Ila Valentino Mashaka naona atakuwa ni option nyingine tena ya mzao fulani ambaye anapewa nafasi na anafanya kazi yake.
Ya mzawa fulani kijana eh. Namkubali yule.
Unamkubali eh?
Nampenda sana.
Kashapiga goli 2 kwenye ligi, ndio top scorer sasa hivi.
Unajua, yeah, nampenda yani mimi miongoni mwa watu wazao wakionyesha kitu bila kutetewa tetewa. Ah, unyama.
Kwa hiyo unataka kufahamu nini kuhusiana na Simba? Umemaliza maswali yako.
Kesho natoka.
Kutoka kutoka naona ni swala ambalo litabaki uwanjani, lakini naona Simba na hiyo advantage kwa sababu wale jamaa pia wamesajili watu, wana watu kweli kweli, wana watu sana. Mohamed Abdurahman Yusuf bado anasalia kwenye kikosi chao cha Al Hilal Omdurman. Wana watu haswa, wana wachezaji wazuri. Naona Wamemsajili Sejipo Kuu kutokea ASEC Mimosas. Sejipo Kuu alikuwa anatajwa pia na Simba, lakini wao jamaa akaweka hela ya kutosha, wamempeleka pale wanaye. Itakuwa ni mechi nzuri. Simba akifungwa sio mbaya, akishinda pia ni nzuri, kwa sababu ukifungwa kocha anaweza akawa anajua kwamba kumbe test ya kimataifa iko hivi, wapi panavuja tuboreshe kabla hatujakutana na Al Ahli Tripoli. Lakini akishinda pia ina faida pia kwa wachezaji kuwaongezea confidence kwamba kama tumempasua Al Hilal Omdurman na Al Ahli Tripoli sio wakubwa kama Al Hilal Omdurman, so ina faida hiyo kuwaonyesha kwamba wachezaji wana vipimo gani vya kuweza kwenda kwenye hiyo michuano mikubwa kabisa. So to me kuna win-win situation, wakishinda kuna hiyo faida, wakifungwa kuna hiyo faida pia. Kwa hiyo kuna faida pande mbili, wakifungwa kujenga timu yao kabla ya kwenda kwenye michuano, wakishinda kwenda kuongezea nyama na kuboresha zaidi ili kuweza kupata matokeo.
Bwana, sekunde 30 kwa staili ya Yanga aliyocheza kwenye mechi dhidi ya Kagera na performance ya Simba Sports Club kwa mechi mbili ulizoona, kwa utabiri wako bingwa atapatikanaje?
Swala la muda, lakini Yanga inabidi wajiboreshe zaidi. Wachezaji watumie nafasi walizonazo, waache kutegemea mchezaji mmoja, iko siku wataumia. Leo hii kuna timu zimesajili kina Singida Black Stars, kuna timu zina hasira, unataka uende kumpa tu mtu mmoja afunge alafu wewe unapata nafasi. Kuna bidi ukubwa pia utumike. Mchezaji anapata nafasi, Aziz Ki anapata nafasi, peleka mpira kambani. Wakienda kwa mazoea kwamba Simba iko siku labda atadondosha. Brother, wachezaji wa Simba wana ugwadu sasa hivi. Wana ugwadu, yani wachezaji wanautaka mchezo, yani kila wakati wachezaji wana damu imechemka. Ogopa sana wachezaji, damu imechemka.
Wanautaka muda
Wao wenyewe wanataka ubingwa, wanataka heshima, wanataka kila mmoja atengeneze status yake. Imagine kwa nini anabaki. Lakini nimeona wachezaji kina Karaboue Chamou, nimeona wachezaji mazoezini leo, nimemwona Ladack Chasambi, nimemwona mazoezini Chasambi akiwa na ubora kweli kweli na anafurahi, anatabasamu, inaonekana tayari anaweza akacheza. Lakini pia nimeona wachezaji kama Valentin Nouma, Zimbwe tayari kwenye timu ya taifa. Nimeona Valentin Nouma, sawa sawa. Wachezaji wengi tu wapo pale ambao wanaweza wakaonekana. Lakini story kubwa ni Ateba. Christian Leonel Ateba nimemwona mazoezini na akiwa anajaribu mashuti kweli kweli nje ya 18, akiwa anajaribu kuondoka na beki. Yani anaonyesha kabisa tayari yuko tayari, anautaka mchezo. Kwenye mazungumzo kocha, nimemsikia kocha Fadlu Davids wakati wa waandishi wa habari anasema hii ni mechi kubwa ambayo itawapa wao mwanga wa namna gani kuyaingia mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Na wanaamini Al Hilal Omdurman ni timu heavy kwa upande wa Afrika ambayo itaenda kuwapa text wachezaji wake. Asilimia kubwa wachezaji wake wengi hawajafikia kwenye level iliyofikia Simba. Ukiangalia Deborah Fernandez ametoka pale kwenye kikosi cha timu ya Mutondo ya Zambia ambayo ilikuwa nafasi ya karibia nafasi ya 10 huko. Kina Valentin Nouma wametokea FC Lupopo, kina Karaboue Chamou wametokea huko Ivory Coast. Ukimwangalia mchezaji kama Jean Charles Ahoua MVP ametokea Stella Abidjan ambayo haina historia miaka hivi karibuni kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inajaribu kuwapa wachezaji nafasi ili waweze kupata hiyo ladha, sababu kwenye ligi wanaona tayari wameshamgonga Tabora, shamgonga Fountain. Sasa wanataka wapate ladha ya kimataifa. Kumbuka Simba wana mwezi huu wa 9 wanaanza michuano rasmi na Al Ahli Tripoli ambayo pia imesheheni watu kweli kweli, kina Mabululu na wengine kibao. So ile ni ladha ambayo wanaenda kuipata kupitia mechi ya kesho. Kocha wa Al Hilal Omdurman Florent Ibenge amewapongeza Simba na amewasifia sana akisema Simba wana timu nzuri na wana wachezaji wenye damu changa, wana wachezaji ambao wana ambition na anaona ni naye kwake inaweza kumpa kitu kwenye kikosi chake kwa sababu pia wanashiriki michuano mikubwa. So ni mechi nzuri ambayo tunaisubiria kwa hamu na mimi natamani kumuona kwa mara ya kwanza Leonel Ateba namna ambavyo anacheza. Nimemuona akiwa Yuse Malja, nilikuwa naona hatari yake, lakini mara nyingi alikuwa anatokea pembeni. Kazi yake kwa kutoa assist, lakini sasa hivi Simba wanamtumia kama striker wao sasa pase, kwa maana namba 9 ambao ndio watakuwa wanamtegemea atakaa pale juu kwa ajili ya kufunga. Na nimeona wachezaji wote ambao wako kina Jean Charles na wengine wengi kina Ua pale, sio Mukwala. Sasa kuna nafasi Mukwala sasa inabidi atokee pembeni kabla ataamua kucheza, kwa sababu anapenda pia kutokea pembeni. Ateba kule alikuwa anatokea pembeni. Amekuja sasa Ateba ambaye ndo kocha anamwamini na anamtegemea. Ateba atakuwa anaanza, alafu yeye Mukwala kama hataanza inabidi atokee pembeni kwa sababu ana hiyo priority pia kutoka pembeni. Ila Valentino Mashaka naona atakuwa ni option nyingine tena ya mzao fulani ambaye anapewa nafasi na anafanya kazi yake. Unamkubali?
Nampenda sana.
Kashapiga goli 2 kwenye ligi, ndio top scorer sasa hivi.
Yeah, nampenda yani mimi miongoni mwa watu wazao wakionyesha kitu bila kutetewa tetewa. Ah, unyama.
Kwa hiyo unataka kufahamu nini kuhusiana na Simba? Umemaliza maswali.
Kesho natoka.
Kutoka kutoka naona ni swala ambalo litabaki uwanjani, lakini naona Simba na hiyo advantage kwa sababu wale jamaa pia wamesajili watu, wana watu kweli kweli, wana watu sana. Mohamed Abdurahman Yusuf bado anasalia kwenye kikosi chao cha Al Hilal Omdurman. Wana watu haswa, wana wachezaji wazuri. Naona wamemsajili Sejipo Kuu kutokea ASEC Mimosas. Sejipo Kuu alikuwa anatajwa pia na Simba, lakini wao jamaa akaweka hela ya kutosha, wamempeleka pale wanaye. Itakuwa ni mechi nzuri. Simba akifungwa sio mbaya, akishinda pia ni nzuri, kwa sababu ukifungwa kocha anaweza akawa anajua kwamba kumbe test ya kimataifa iko hivi, wapi panavuja tuboreshe kabla hatujakutana na Al Ahli Tripoli. Lakini akishinda pia ina faida pia kwa wachezaji kuwaongezea confidence kwamba kama tumempasua Al Hilal Omdurman na Al Ahli Tripoli sio wakubwa kama Al Hilal Omdurman, so ina faida hiyo kuwaonyesha kwamba wachezaji wana vipimo gani vya kuweza kwenda kwenye hiyo michuano mikubwa kabisa. So to me kuna win-win situation, wakishinda kuna hiyo faida, wakifungwa kuna hiyo faida pia. Kwa hiyo kuna faida pande mbili, wakifungwa kujenga timu yao kabla ya kwenda kwenye michuano, wakishinda kwenda kuongezea nyama na kuboresha zaidi ili kuweza kupata matokeo.
Bwana, sekunde 30 kwa staili ya Yanga aliyocheza kwenye mechi ya dhidi ya Kagera na performance ya Simba Sports Club kwa mechi mbili ulizoona, kwa utabiri wako bingwa atapatikanaje?
Swala la muda, lakini Yanga inabidi wajiboreshe zaidi. Wachezaji watumie nafasi walizonazo, waache kutegemea mchezaji mmoja, iko siku wataumia. Leo hii kuna timu zimesajili kina Singida Black Stars, kuna timu zina hasira, unataka uende kumpa tu mtu mmoja afunge alafu wewe unapata nafasi. Kuna bidi ukubwa pia utumike. Mchezaji anapata nafasi, Aziz Ki anapata nafasi, peleka mpira kambani. Wakienda kwa mazoea kwamba Simba iko siku labda atadondosha. Brother, wachezaji wa Simba wana ugwadu sasa hivi. Wana ugwadu, yani wachezaji wanautaka mchezo, yani kila wakati wachezaji wana damu imechemka. Ogopa sana wachezaji, damu imechemka.
Wanautaka muda
Wao wenyewe wanataka ubingwa, wanataka heshima, wanataka kila mmoja atengeneze status yake.